Jambo Kenya. Leo nataka nimzungumzie mwalimu wangu wa Kiswahili ambaye alitambua talanta yangu ya uigizaji nikiwa kijana mdogo katika shule ya upili, na akajitolea kuchochea ile talanta, akanipa ile fursa, manake aliamini kwamba naweza, na pia akajitolea kuwa mshauri wangu, na hadi wa leo yeye bado ni mshauri wangu mkubwa tena zaidi. Jina lake mwalimu wangu huyu wa Kiswahili ni Mr. Samuel Kibet Mayo. Kwa sasa yeye ni mwalimu mkuu ama yeye ni principal katika shule moja ya upili kaunti ya Uasin Gishu. Na mimi nampenda, na mwalimu, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukujalia afya bora na kujalia maisha marefu, ili uone mafanikio yangu, uone mafanikio ambayo itakuja kwa huyu kijana ambaye wewe ulimpa fursa na uliamini kwamba anaweza zungumza, anaweza igiza, anaweza kujieleza kupitia maigizo. Nilipokuwa katika kidato cha nne, mwalimu wetu huyu ambaye ndiye alikuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya Immaculate Conception Mukuyu pale Kitale, alituletea mchezo wa kuigiza wa Kiswahili mhula wa kwanza kidato cha nne. Akatupatia mchezo huu wa kuigiza, lakini tulipokuwa tunataka kuanza mazoezi, mwalimu huyu akapata uhamisho kwenda kaunti ya Uasin Gishu. Tulihuzunika sana wale ambao tulikuwa katika kikundi ya drama pale Mukuyu pale shuleni, tukahuzunika sana, tukasema kwa nini mwalimu unaenda? Kwa nini unatupatia mchezo wa kuigiza kisha unaenda? Nani atatusaidia kufanya mazoezi? Nani ataenda na sisi kule kwa mashindano? Kwa sababu unajua mwalimu huyu pia yeye alikuwa ni official kwa mambo ya drama kwa county. I think yeye alikuwa ni organizing secretary. Kwa hivyo tulihisi kwamba tumewachwa yatima kwa pale kwa ile drama club pale shuleni, na hakukuwa na lingine la kufanya. So mwalimu huyu akatuambia, nyinyi mfanye mazoezi na mimi nitakuwa nakuja kuangalia mko mnaendelea vipi. Tulihuzunika sana. Lakini kabla atoke alihakikisha kwamba ile script ambayo alikuwa ametupatia, ilikuwa ni mchezo wa kuigiza wa Kiswahili, amehakikisha kwamba amefanya casting hapa na pale. Kwanza alituambia sisi wenyewe, kwa manake mimi wakati huo ndio nilikuwa drama club chairman pale shuleni. Akasema, akatupatia script, akatuambia mwende mketi chini na wale na kikundi cha drama, muangalie nani anaweza fanya hii na hii. Tukafanya vile, tukarudi kwake. Akaniuliza, wewe unafanya part gani? Nikamwambia mimi nafanya hii. Akaniambia kwa nini haufanyi hii part nyingine? Nikamwambia hii part nyingine mwalimu, kuna jamaa na sauti nzuri anaweza fanya ile part. Akaniambia hapana, mimi nataka wewe ufanye hii part, alafu hiyo part nyingine yule jamaa mwingine afanye. Akaniambia wewe unaweza ifanya hii part vizuri. Basi ikawa namna hiyo. Tukafanya mazoezi, tukajitrain wenyewe. Lakini tukamwambia mwalimu, siku ya mashindano tafadhali mwalimu usikose kuja tu kuwe na sisi, tunataka ile nguvu. Tukikuona pale tutakuwa na nguvu ya kuigiza vizuri. Kwa hivyo akasema atajaribu akuje. Tukafanya mazoezi. Ilipofika wakati wa kwenda kuigiza, tumefika. Wakati huo tulikuwa tunashindania pale Kitale School, pale Kitale. Tumefika pale na tumejiandaa kabisa, tukijua kwamba mwalimu wetu anakuja kusimama na sisi. Tunaongoja, tunaongoja. Hatukuwa tunataka kuingia jukwani kabla mwalimu wetu hajafika. Mwalimu tukamngoja, tukamngoja. Wakati tumeingia jukwani, tumeigiza, tumemaliza, tumetoka, ndio mwalimu anafika. Kwa hivyo hata mwalimu hakupata fursa. Hakupata ile fursa ya kuangalia tuliigiza namna gani. Lakini vile alifika tu, walimu wengine wakamwambia, hey, mwalimu, hii shule yako hii imeigiza vizuri sana, hao vijana wameigiza vizuri sana. Ingawaje sasa mwalimu wetu hakuona. Na tulikuwa tunahisi kwamba kwa sababu pia huyu mwalimu ana cheo kwa mambo ya drama club kwa shule za drama festivals kwa shule za upili, angalau atakuwa na influence, anaweza sukuma hii play yetu ya Kiswahili isonge. Maana yake wakati huo michezo ya kuigiza ya Kiswahili haikuwa inapatiwa kipaumbele. Na hadi wa leo michezo ya kuigiza kwa shule za upili Kenya haipatiwi kipaumbele. Tunaona tu scripts za English number 1 2 3 ndio zinakwenda. Wewe ukikuja na mchezo wa kuigiza wa Kiswahili, maybe utapatiwa tu best Kiswahili script, best Kiswahili play, na unabaki pale. Unaona? Kwa hivyo tulikuwa tunahisi kwamba mwalimu anaweza isukuma angalau hata twende provincial level. Lakini wakati matokeo ilitokea, sisi tulipatiwa tu ile best Kiswahili play na tukabaki pale. Tulihuzunika sana.
Tulihuzunika sana sana. Yaani tukatoka pale nje tu, tukalala pale kwa uwanja, tukachoka tu, tukahisi kwamba ni kama mambo yetu imekwishia pale. Lakini mwalimu huyu alikuja akazungumza nami, akazungumza na sisi, akatutuliza. Na pia akakuja akazungumza na mimi akaniambia, wewe Isaac, ndio safari yako ya usanii ama safari yako ya uigizaji ndio imeanza tu. Wewe utamaliza shule ya sekondari, utakuja huku nje, utaingia chuo kikuu, utaingia college, na huko utapata sasa drama. Utaigiza, utaigiza, utaigiza. Kwa hivyo usikate tamaa. Safari yako ya uigizaji, safari yako ya usanii, talanta yako ndio imeanza tu. Kwa hivyo wewe mrudi shuleni, mmalize mitihani yenu, kuja huku nje, bado mimi niko huku nje, sasa utafanya usanii vizuri bila utafanya hadi uchoke. Na ni kweli, tangu wakati huo mimi mwalimu huyo alinitia nguvu, amekuwa mshauri wangu hadi wa leo. Nimekweli ni ukweli, nimefanya usanii sana, bado nafanya, bado hata sijafika, bado nafanya. Kwa hivyo mwalimu Mr. Samuel Kibet Mayo, mahali ambapo huko, Mwenyezi Mungu azidi kupa afya bora. Wewe ulikuwa mwalimu mzuri, ulitushauri vizuri, uliniambia kwamba ndio safari imeanza, na kweli safari ilianza na hata bado sijafika nusu ya safari hiyo. Kwa hivyo nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu na afya bora. Shukrani mwalimu.